Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Leo tuna kitabu kizuri kinatoka Mithali 24:10. Maandiko yanasema kwamba ukizimia siku ya taabu, jua nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu, jua nguvu zako ni chache. Sasa wengi tunataka nguvu ya Mungu, lakini matokeo ya nguvu kubwa ya Mungu inategemea na jitihada kubwa tuliyoiweka kwenye maisha yetu. Maana maandiko yanasema ukizimia siku ya taabu, jua nguvu zako ni chache. Sasa nataka nikuhusianishe na neno hili uone. Kusoma Mithali 16:1 na ile 9, anakwambia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwamba kwa kila chochote, iwe ni nguvu ya Mungu unataka, ni utumishi unautaka, biashara unazitaka, kazi unazitaka, wewe andaa moyo wako kwa ajili ya kile kitu unachokitaka. Alafu kikiwa kinaendana na mapenzi ya Mungu, ina maana jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana litakiapprove. Lakini likiwa lile unalolipanga haliendani na mapenzi ya Mungu, ina maana jawabu la ulimi la Mungu litakuwa la kukipinga kile kitu, kwa sababu Mungu huwa anaweza kuingia kwenye maisha ya mtu kuondoa makusudio ya. Ndio maana Mungu anatuonesha ndoto, anatuonesha maono, muda mwingine kwa ajili ya kutuondolea makusudio fulani mabaya ambayo tulikuwa tunayapanga kwenye maisha yetu. Lakini 16:9 anakwambia moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Kwa hiyo mwanadamu lazima tuwe na planning. Kumbuka Mungu ametupa zawadi ya kitu kinachoitwa nafsi. Ndani ya nafsi kuna vitu vitatu, kuna hisia, kuna maamuzi na akili. Kwa hiyo kwa nini Mungu imeonekana anatupa nguvu kubwa ya kufanya maamuzi? Sasa wengi, kwa nini hatumwendei Mungu kwa speed? Ni kwa sababu Mungu ametuachia uhuru wa kuamua kwenda kwake. Lakini shetani, kwa nini watu wengi wamepotea? Kwa sababu shetani anawashawishi, shetani anawadhuru, shetani anawaumiza watu. Muda mwingine shetani ataleta mashambulizi ya vita ya kiroho. Kwa hiyo uone msaada pekee labda ni kwenda kwa waganga. Muda mwingine shetani atakutengenezea tamaa kwa kumwona mwanamke ukamtamani, kwa kumvalisha, kwa kuwabadilisha wanawake akili na kuanza kutembea uchi ili umtamani uanze kuzini. Muda mwingine shetani anaweza kukutamanisha kwa kukuletea rafiki asiye sahihi ambaye ni mlevi, na wewe mwenyewe ujikute umeshaingia kwenye ulevi. Kwa hiyo shetani anaweza kukutengenezea mazingira ya wewe uwe mwovu, au akupige na nguvu za giza, au muda mwingine akushawishi kupitia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hayo yote yanamshawishi mwanadamu ili amwabudu shetani. Sasa ndio maana shetani unaona ana mamilioni ya watu na dunia imemilikiwa na shetani, na watu wanaoliitia jina la Bwana kwa usahihi ni wachache. Hata kama wale wanaoliitia ni watumishi au ni watu tofauti tofauti, unakuta ni watu wenye tamaa, wanataka waitumie injili kwa ajili ya maslahi yao binafsi, na hiyo moja kwa moja ni ajenda ya shetani ya kuwaondoa wale watu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie rafiki yangu, popote pale unaponisikiliza, lazima ujue maandalio ya moyo ni yako, lakini jawabu la kile ulichokuwa unakihitaji litategemea Mungu ameona maandalio yako yako vipi. Je, yana nia njema au yana nia mbaya? Maandalio ya moyo wako yakiwa na ya nia njema au ya maono ya shetani au maono yako binafsi, Mungu hatojibu. Lakini maandalio ya moyo wako yakiwa yanaendana na mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu. Lakini pia kama nilivyosema kwenye 9 pale, anasema moyo wa mtu hufikiri njia yake. Njia yako ikiwa inaelekea kwenye mambo ya kimungu na mapenzi ya kimungu, ina maana Mungu atathibitisha hatua zako. Lakini kama mapenzi yako, kama maandalio yako, kama hatua zako haziendi kwenye njia ya Mungu, ina maana Mungu hatoweza kuthibitisha zile hatua. Ndio maana wengi wameomba hawajibiwi, wengi wamefanya mipango, mipango imeharibika njiani, imekufa. Kwa hiyo vita inaweza itokee kwa sababu Mungu hajaweka mkono wake, au Mungu hatujamshirikisha kwenye kile kitu tunachokifanya. Anza kumshirikisha Mungu kwenye njia zako, anza kumshirikisha Mungu kwenye moyo wako, ili athibitishe, ili aongoze njia zako, kwa sababu yeyote yule anayezimia siku ya tabu, jua nguvu yake ni chache. Ni kweli unaona biashara kama inafeli, Ni kweli unaona watu wamegeuka wanataka kukuua. Ni kweli unaona ndugu zako wenyewe wameanza kutoa meno ya kutaka kukung'ata. Hata yule mme wako na mke wako sasa amegeuka ni mbogo, ameanza kukuendea kwa waganga na anataka achinje maisha yako. Ni kweli unaona vitani, unashangaa ndotoni, mwenzi wako ndo anayetaka kukumaliza. Hayo yote yanatokea, ndugu zako ndo wanaotaka kukumaliza, lakini maandiko ameweka wazi, amesema kwamba adui yako ni wa nyumbani kwako. Zidi kumtegemea Mungu, usimhukumu yule mtu. Mwombee mema, mwombee baraka, mwombee rehema, Mungu amrehemu. Na hakika omba rehema kwa Mungu na Mungu atakusaidia na ataangusha kila kisiki na kila shimo atalifukia linalotaka kuangusha maisha yako. Na kuombea kwa Mungu dakika hii, kwa jina la Yesu, kila kizuizi kwenye maisha yako kiondoke. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea usizimie tena siku ya taabu na ushinde kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea dakika hii ufanye maandalio ya moyo yanayoendana na mapenzi ya Mungu ili Mungu athibitishe. Na kuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo, dakika hii, kila njia unayoifikiria ya kufanya jambo lolote iendane na mapenzi ya Mungu ili Mungu athibitishe hatua zako. Na kuombea hekima, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya busara, roho ya kumjua Mungu na kumwogopa Mungu, roho ya kumcha Mungu na kumwamini Kristo, na kuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi makubwa kwa jina la Yesu. Kumbuka tuna vitabu, tuna ushauri, usiache kutuma maombi, usiache kufunga, tupo kwenye mfungo. Usiache kuzidi kumtafuta Mungu na kuomba sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara tatu, saa 12 asubuhi, saa 9 za mchana na saa 12 za jioni. Kila siku ya Mungu iwe ni chakula chako. Maana maandiko yanasema tunaposali sala hii ndo sala pekee ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, na hiyo ndo sala pekee inayomconnect mwanadamu na muumba wake. Maana maandiko yanasema tuombe katika kusali. Maandiko hayajasema tuombe katika kurukaruka. Hapana. Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Shalom.